Serikali isiingie ndani ya kanisa kulichokora na kuharibu. Tuko na pastors fellowship zetu. Kama kuna makosa wana approach chairman wetu, anajua kila mchungaji na kila kanisa. Kuna njia mingi za kuweza kurekebisha kama kuna kosa mahali.
Baada ya president kupokea ripoti ya Mackenzie, aliamua kwamba atachagua jopo ambalo litasimama kukagua makanisa hapa Kenya na kuondoa makanisa yote maovu. Na hapo nilipojaribu kutafakari, nikamuuliza Mwenyezi Mungu, nikaona kwamba hapo haiwezekani. Maana tunaambiwa katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 2 from verse 4 inasema kwamba it is only the spirit of God that will understand the things of the spirit. The spirit of man will only understand the things of man. Lakini hakuna vile roho wa Mungu, roho wa mwili huu ataelewa mambo ya kiroho. Na kitu kingine tunahitaji kuelewa kwamba madhabahu ya giza are very cunning. Na wanaweza tumia nguvu zao kuhakikisha kwamba hata mkienda hamuwatambui.
Kanisa zilifungwa registration kwa sababu ya mpendwa mmoja ambaye sitaki nimtaje, lakini huyo mpendwa bado anaendelesha tena, iko worse mpaka leo. Mbona hawadhibiti huyo? Kwa hivyo kuna njia nyingi za kutambua kama kuna mkora katikati yetu kama wachungaji, lakini serikali isiingilie kunyanyasa kanisa.
Mungu amechagua watu walio kiroho. Kuna na manabii watakaosimama kukagua makanisa Kenya, jinsi inavyonena katika kitabu cha Ezekiel 34. I myself am coming down and I will judge between the sheep and the goats. Mungu mwenyewe ndiye ataamua, atatambua kanisa gani linalofaa na kanisa gani lisilofaa.